Bismillahir Rahmanir Rahim. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ni ndugu yenu Isa bin Sheikh Nasr Isa, Sheikh wa mkoa wa Singida. Namshukuru Mwenyezi Mungu kunipa afya na siha kwa siku ya leo. Nimekusudia leo kuzungumza na Waislamu wa mkoa wa Singida, lakini na viongozi waandamizi wa serikali ndani ya mkoa wetu wa Singida na viongozi wa vyama vya siasa vilivyomo ndani ya mkoa wetu wa Singida, hasa hasa chama chetu kikongwe, Chama cha Mapinduzi, ambacho ndicho chenye wanachama wengi, viongozi wengi, na chama ambacho kina ishara ya kupendwa na wengi ndani ya nchi na nje ya nchi. Kupitia upendo huo ambao kinapendwa na wananchi wa Tanzania walio wengi zaidi, nimelazimika kuzungumza na makundi hayo kupitia mtandao huu nikiwa kama kiongozi wa Waislamu mkoa wa Singida na ni mchungaji wa maadili yaliyo mema katika mkoa wetu wa Singida, nikiwa namwakilisha Mufti wa Tanzania Sheikh Mkuu Sheikh Abubakar bin Zuberi bin Ali. Tupo ndani ya mchakato wa kutafuta viongozi ambao Mungu atakaokuwa amewaandaa kwa ajili ya kuongoza kwa kipindi cha miaka 5 ijayo. Naomba ninoti maneno ya Mwenyezi Mungu aliyetuumba sisi wanadamu wa mataifa mbalimbali, makabila mbalimbali. Makabila yetu si kwa maana ya kuwa na ubora wa makabila au kubaguana kwa ukabila. Lengo la makabila mbalimbali ili tuweze kuelewana katika mazungumzo yetu. Lakini na mataifa mbalimbali ni kwamba hakuna taifa lililo bora juu ya taifa jingine, bali isipokuwa taifa lililo bora mbele ya Mwenyezi Mungu ni lile taifa ambalo viongozi wake wanaongoza pamoja na misingi ya taratibu waliojiwekea, lakini na kuheshimu amri za Mungu, maelekezo ya Mungu juu ya kutendeana wema wanadamu kwa namna moja au nyingine. Hakuna taifa lililo bora mbele ya Mwenyezi Mungu kupitia rangi yake, jinsia yao, na uchumi wao, likajikweza taifa hilo kwamba lenyewe ndio lina mamlaka juu ya mataifa mengine. Hii lazima ieleweke kwamba kila mamlaka, kila taifa ina mamlaka ambayo imepewa na Mungu, na hakuna taifa lililo bora mbele ya taifa jingine. Kila taifa linatakiwa lisimamie kanuni na misingi ambayo waliojiwekea. Hapa karibuni kumetokezea baadhi ya wananchi wa nchi jirani ya Kenya kumbeza Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, lakini kubeza mfumo mzima wa utaratibu wa nchi yetu ya Tanzania, kuona kwamba sisi hatuko sahihi, wao wako sahihi. Lakini pamoja na kwamba sisi hatuko sahihi, bado wao hawana mamlaka. Wao wanao mamlaka katika nchi yao, wanayo mamlaka ya kuikosoa serikali yao, hawana mamlaka ya kukosoa serikali yetu, wala hawana mamlaka wale wanaharakati wa Kenya kuacha kuishughulikia Kenya yao wakaishughulikia Tanzania yetu. Sisi kama Tanzania tunao wanaharakati wetu ndani ya Tanzania, na wao wanao wanaharakati wao wa Tanzania.
Kwa hiyo wajibu kila wanaharakati wajaribu kuendelea na harakati zao katika nchi zao. Hilo la mwanzo. La pili, katika kuendea uporomokaji wa maadili kwa viongozi wa nchi yetu walioshika madaraka katika sekta mbalimbali. Kanuni na utaratibu, kiongozi wa ngazi yoyote ile anapochaguliwa au anapoteuliwa kwa mujibu wa katiba ya nchi yetu ni lazima aape, na anapoapa haapi kwa dini yake, anaapa kwa mujibu wa taratibu za nchi, isipokuwa kiapo atakachokichukua kwa mujibu wa imani ya dini yake. Kama ni Muislamu ataapa kwa kutumia Qur'ani, ataapa kwa kutumia Qur'ani, na kama Mkristo ataapa kwa kutumia Biblia, na kama mtu hana dini basi ataapa kwa kupitia taratibu ambazo zitakazoandaliwa. Sasa hoja yangu ipo katika hawa wanaoapa kupitia imani za dini yao na kwa kupitia katiba ya nchi ambayo inawahitaji waape. Moja, mtu anaweza kuchaguliwa kuwa mkuu wa mkoa wa mahala fulani, tujalie kwamba ni Muislamu, anaapa kupitia Qur'an. Viapo hivyo vinaendelea kwamba anaapa atakuwa mtiifu kwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaapa kwamba hatotoa siri za serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, anaapa kwamba atalinda katiba ya nchi kwa namna ambavyo inavyoyumkinika. Lakini huyu huyu aliyeapa kupitia kitabu kitukufu Qur'an na kupitia imani yake, tumefika wakati sasa viongozi tunamcheza shere Mwenyezi Mungu kupitia imani zetu, na hatuna yakini pale tunapochukua vile viapo kwamba tunachukua ahadi kwa Mwenyezi Mungu. Kiongozi huyu anaweza akajiuzulu, akawa amechoka kazi au akastaafu. Lakini baada ya kustaafu au baada ya kujiuzulu, kile kiapo alichokichukua anakwenda nacho kinyume. Hilo Watanzania watakuwa wanakubaliana na mimi. Kuna baadhi ya viongozi wengi tu katika michakato ya kisiasa ya miaka mitatu minne iliyopita, mitano iliyopita, kuendea katika uchaguzi kama huu tunavyoendea, viongozi wengi wakubwa tu ndani ya nchi hii walihama vyama, na baada ya kuhama vyama tunaona wazi kabisa nini walichokuwa wanafanya. Wengine walikuwa ni waandamizi, maafisa waandamizi wa serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa sekta mbalimbali, lakini wakiwa viongozi wamejaribu kutulizana, kuchunga haki, nidhamu, utiifu, lakini baada ya kuondoka tu, kujiuzuru au kwa namna nyingine wakaondoka kwenye hizo nafasi, vile viapo walivyokuwa wameapa kulinda siri ya serikali, wamekuwa ndio wa kwanza kupanda kwenye majukwaa kuanza kuikashifu serikali ambayo yeye ndio aliokuwa kwenye hiyo serikali. Hayo anayoyaona huku hayakufaa, lakini wakati yeye yumo ndani ya hayo mamlaka alikuwa anaona yanafaa, lakini wakati huo pia bado alikuwa anayo nafasi kupitia nafasi yake aliyekuwa nayo. Hayo anayeyaona kwamba kwa sasa hayaendi sawa, alikuwa ana nafasi ya kuyarekebisha kupitia nafasi yake. Kuna wengine walikuwa ni mawaziri wakuu wa nchi hii. Kuna wengine wameshika nyadhifa za nchi hii mbalimbali, wamekuwa ni mawaziri katika sekta mbalimbali, lakini unakuta wao ndio wa kwanza kusimama, kwanza kutoa siri za serikali, lakini la pili wameshindwa kutii na kuwa watiifu kwa Amiri Jeshi Mkuu ambaye ni Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, wanamkashifu kwa namna moja au nyingine na kutoa mapungufu yao. Wengine mpaka hivi sasa ni wastaafu, lakini ustaafu wao wamekuwa ndio wanaona sasa mapengo na mianya, mapungufu ya serikali, na wao ndio walikuwa kwenye serikali hii ya CCM ambayo ndio iliyoshika dola kwa kipindi chote hichi, na hao ndio walikuwa ni viongozi, lakini wameacha, wanatoa siri. Huku ni kuhatarisha amani ya wananchi na kuibua, tuseme kuibua taharuki kwa wananchi.
CALES TV kila siku.